Salome, Salome.
Hongereni bwana Makapu.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Unaambia nini wana Ihefu ambao kama walikata tamaa hivi?
Sisi wana Ihefu wasikate tamaa, wameona leo burudani yetu. Kwa hiyo hamna cha kusema. Kubwa ni ushindi.
Ushindi huu wa leo mnautuma kwa nani?
Ushindi tunautuma kwa bosi wetu. Bosi wetu kapata shida siku nyingi. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kupata, tunashukuru Mungu.
Niambie Makapu kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa leo hii.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliwazidi kidogo kutokana na hali ya hewa. Wamezoea hali ya hewa Mbeya tofauti na ya huku. Mbeya mjini na huku ni tofauti. Kwa hiyo hali ya hewa inasumbua kidogo.
Kwa namna ambavyo ulikuwa unatazama hapa mchezo, labda Ihefu aliwazidi wapi Yanga, chama lako la zamani?
Tumewazidi katikati na yule mshambuliaji wao hatari leo alikuwa hana madhara kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi tuliwazidi katikati sana. Yeah.
Makapu, yani baada ya kushinda mchezo wa leo, huu utakuwa mwendelezo kwenye kikosi chenu kushinda mchezo?
Yeah, sasa hivi tutakuwa mwendelezo kwenye chama letu kwa sababu tumepata matokeo sio mazuri muda mrefu. Kwa hiyo leo tumepata matokeo kwenye timu kubwa ambayo haijawahi kufungwa. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni kitu kizuri kwa kweli.
Makapu, kutamani kucheza mchezo huu wa leo?
Nimetamani kucheza ila nafasi kutokana na mwalimu mipango yake, nafasi sijapata, ila nashukuru Mungu tumepata pointi 3.
Kila la heri.
Inshallah.